Hapa ndipo makutano ya barabara, naweza nikasema kwa lugha nyingine ni keep left ya magari ambayo yanaelekea mkoani Mwanza, lakini pia mkoani Arusha pamoja na mkoani Dar es Salaam, nikimaanisha kwamba hapa ndipo makutano ya barabara zote ambazo zinagawanya njia mbalimbali za kuelekea katika mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na hapa napozungumza ni makao ya nchi ya Tanzania jijini Dodoma. Npoint, kituo bora cha matangazo, tumekita kambi hapa na tumezikata kilomita 584 na miles zaidi ya 363 kutoka Dar es Salaam mpaka jijini Dodoma. Yote ni kuhakikisha tunakuletea habari mbalimbali ambazo zimezidi kujili. Tumefanya mazungumzo mbalimbali na viongozi katika nchi yetu ya Tanzania. Waziri Mkuu mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda. Lakini pia tumezungumza na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management na Utumishi wa Umma Mheshimiwa George Simbachawene. Tumezungumza mengi mambo ya kidemokrasia, lakini pia kuelekea joto la uchaguzi wa mwaka 2025. Uchaguzi wakati unapoanza katika nchi yetu ya Tanzania, kunakuwa na mambo mengi ambayo yanafanyika katika nchi yetu ya Tanzania, na wamezungumza mambo mengi sana. Hivyo utafuatilia baadhi ya interview ambazo tumezikile Npoint tulichokuandalia. Langu jina ni George Shirati, lakini pia nyuma ya kamera yuko Lol Modo, lakini unaweza kumuita Mr. Joshua, amehakikisha anakupatia picha angavu dhati kwa baadhi ya mafundi mitambo wengine walioko jijini Dar es Salaam. Yote kwa hayo tunakufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Npoint TZ. Asante na nikutakia wakati mwema. Ni mchango gani wa Rais Samia katika kukuza mazungumzo ya majadiliano ya kitaifa ili kuhakikisha kwamba masuala ya kitaifa yanashughulikiwa na njia ya kidemokrasia kwa maridhiano?
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan unaweza ukasema ni rais wa maridhiano, ni rais wa mazungumzo, ni rais anayeamini kwamba yako mawazo ya watu wengine pia. Kuwapata marais wa namna hiyo ni mara chache. Pengine ni kwa vile Watanzania wepesi kusahau, lakini tukimchukua Dr. Samia Suluhu Hassan, msingi wake wa kutaka nchi iwe ya maridhiano, nchi iwe ya kuvumiliana, nchi iwe ya kusahau yaliyopita na kujenga mapya, ameiponyesha nchi hii sana. Ameiponyesha nchi sana. Sio muda mrefu sana, hata furaha kwenye nyuso za watu ilikuwa si za wazi sana. Watu walikuwa na mioyo iliyojikunja, lakini sasa hivi kila mtu ana moyo uko huru na uko wazi. Sasa hali hiyo isitumike na kamwe isionekane kama eti kwa sababu rais huyu ameruhusu majadiliano, ameruhusu kuvumiliana, na yeye mwenyewe ni mvumilivu kweli kweli na yuko tayari kukosolewa, kwamba eti ni rais dhaifu. Hapana, hapana, sio rais dhaifu. Anairudisha nchi ile Tanzania tuliyoko tunaijua. Ameirudisha nchi katika hali ambayo sasa hakuna mtu amekimbia nchi, yuko nje. Waliokuwa wamekimbia nchi wamerudi. Tunajua walikuwepo wanasiasa walikuwa wamekimbia nchi hapa. Tunajua walikuwepo wafanyabiashara walikuwa wamekimbia nchi hapa. Haya mambo hayasemwi kwa sauti kubwa, anasema kwa sauti ndogo sana, kama vile madogo, lakini wakati ule alikuwa na sauti kubwa kweli kweli. Haya mambo si madogo, si madogo. Ni kiongozi anayejiamini peke yake. Ni kiongozi anayeamini katika ukweli, kiongozi anayeamini katika mawazo mbadala, kiongozi anayeamini kwamba wako na watu wengine wanaweza kutoa mawazo, ndiye anayeweza akaweza kuachia uhuru wa namna hiyo. Na mimi nasema Dr. Samia pamoja na kwamba rais wetu na ni mama, na pengine tunapenda kumuita mama, lakini tuelewe kwamba ni rais. Tumuite mama sawa, lakini ni rais yule. Na kama ni rais, akiamua lolote lile panakuwa hapatoshi. Kwa hiyo tuna bahati, nchi yetu ina bahati. Ina bahati sana, ina bahati kwa sababu ina bahati ya kuwa na rasilimali kubwa ya watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa tunavyokwenda kama nchi na haya tunayafanya, ikuwepo maendeleo. Na hapa utaniuliza niulize masuala ya maendeleo, kwamba haya yote tunafanyika demokrasia, demokrasia. Tutakula demokrasia? Hatuwezi kula demokrasia, lazima tuangalie na maendeleo. Huyu mama amekuwa sababu ya nchi yetu kupendwa na karibu na Kila mtu duniani huko, karibu kila nchi duniani huko inaipenda Tanzania just kwa sababu ya mtu naye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Polisi zake, falsafa zake za kiuongozi, falsafa zake za kiuchumi. Dunia ya leo huwezi kujitenga, yani huwezi ukajitoa wewe ukajifanya unaweza kupambana, yani ni ngumu kupambana sana sana, utatesa tu watu wako. Sasa unashiriki huku unalinda maslahi yako, unalinda utamaduni wako, unalinda heshima yako, lakini unashirikiana na dunia hiyo hiyo, dunia iliyochanganyikiwa, lazima ushirikiane nayo. Kwa hiyo ndivyo tunavyoona rais wetu anatupeleka, na ndiyo maana leo hii tukitaka kupata hela yoyote kokote kule duniani, Mama Samia anapewa hela, anapata hela. Na ndio maana tunafanya miradi mikubwa ya maendeleo. Unaona sasa hivi hakuna mradi wowote uliokuwepo ambao umesimama. Lakini unaona tumepita katika vipindi vigumu, kwa kuna COVID, vita hivi, kuna mdororo wa uchumi duniani, umepita hapo katikati, dola imeadimika, nini, lakini sisi tuna survive, tunakwenda. Mfumuko wa bei umekuwa uko vizuri, stable, yani unakwenda gradually, haujawa wa kutisha sana. Lakini uhimilivu wa uchumi, uchumi wetu ni himilivu sana, na persistently umekuwa kwa asilimia, umekuendelea unakuwa. Ukichukulia kwa mfano kwa mwaka 2020 ulikuwa unakuwa kwa asilimia 4.8, 2022 na 21 umekuwa kwa asilimia 4.9, lakini 2022 umekuwa kwa asilimia 4.7, na 2023 tunatarajia, maana takwimu za ukuaji wa uchumi zinapigwa baada ya mwaka huo kuwa umepita. Kwa hiyo unaona kabisa tuna matarajio ya kwamba tutakuwa uchumi wetu umekuwa kwa asilimia 5.3. Mazingira haya kwa nchi zingine ni ngumu sana. Ziko nchi ambazo ukuaji wa uchumi, mathalan ukuaji wa uchumi wa taifa zilienda mpaka negative. Kuna zingine zilienda mpaka negative. Lakini sisi tulibakia persistent, tumeendelea tunakwenda vile kwa sababu ya stability ya usalama wa nchi, sawa, lakini pia sera za kisiasa na za kiuchumi ambazo ni rais wetu huyu huyu amepelekea tukawa tunakubalika sana huko duniani na kupata misaada na mikopo bila kuwa na vikwazo vyovyote. Na hii imetusaidia sana katika kupiga hatua za kimaendeleo katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za huduma, lakini pia tunatekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Leo hii Mwalimu Nyerere ile, Mwalimu Nyerere Hydropower ambaye juzi tumeingiza megawati 235 nafikiri. Tumeingiza. Ile wakati Mheshimiwa Dr. Samia anachukua hii nchi ilikuwa kwenye asilimia 30 na leo tumewasha pale na umeme unaanza kuzalishwa, na baadaye tutawasha tena mwingine. Mradi kama ule unao cost zaidi ya 6 trillion plus, tungepata wapi hela katika uchumi uliokuwa umevurugika namna hii? Tungepata wapi? Ingekuwa ni kituko. Leo hii unakwenda kwenye mradi kwa mfano wa SGR. Kipande cha SGR cha kilomita 1 gharama yake ni kati ya dola milioni 3.5 hadi 4.9 kwa bei za kwetu hapa. Nchi zingine zimefanya kwa bei kubwa zaidi mpaka wengine dola milioni 7. Lakini sisi milioni 3 kati ya 3.5 mpaka 4.9. Kipande kimoja dola milioni 3, dola milioni 4, na tumeweza kujenga kilomita 300 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Tuko asilimia 98 karibu. Tumeweza kujenga kutoka Morogoro mpaka Makutupora kilomita 422, tuko asilimia 90 na kitu, na tunakaribia kuanza kutembeza treni ya mwendo kasi. Kukamilisha miradi kama hiyo kwa gharama kubwa za kiasi hicho ni utulivu wa kisiasa, ni utulivu wa nchi, lakini na ubunifu na kuweza kuwa na mahusiano mazuri na taasisi na nchi zingine, na ndio maana tumeweza kupiga hatua hiyo, na hiyo inabebwa na mkuu wa nchi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba katika mazingira ya serikali ya awamu ya 6 tunajivunia kweli kazi imeendelea tena kwa ubora zaidi. Kwa hiyo watu wa sasa, zungumzia demokrasia, zungumzia yoyote, lakini zungumzia na maendeleo. Je, wanapata mawasiliano ya simu? Je, wanapata usafiri mzuri? Je, barabara za vijijini kwao zinafikika? Je, wanapata umeme? Sasa nchi hii karibu yote ina umeme. Ni kwa sababu ya jitihada na kazi iliyofanyika. Kwa hiyo tunazungumzia maendeleo. Sasa demokrasia ndio Imekuja kujengewa misingi mizuri zaidi, kwa sababu tunavyozungumza hivi leo, rais baada ya kazi iendelee akasema hapana, lazima tuende na 4R. Lazima tuende na 4R. Lazima tuwe ni watu ambao tunafanya 4R. Maana yake ni reconciliation, sawa, resilience, reform na rebuilding. Hii ni Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ile reconciliation ni kwamba ni upatanisho, usuluhishi au suruhu, kama alivyo mwenyewe Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba suruhu, lakini pia kuvumiliana kwa maana ya resilience, lazima tujenge tabia ya kuvumiliana, lakini pia tuweke mwelekeo mpya na mabadiliko, lakini pia kujenga nchi yetu upya. Haya yamefanya hata demokrasia leo hii tunavyozungumza, swali lako ambalo umeniuliza, unaona Mheshimiwa Rais alisema hapana, kulikuwa kumezuiwa hapa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Akasema hapana, lazima vyama vya siasa viruhusiwe kufanya shughuli yake. Kama wakisema na sisi tutasema, wakipotosha na sisi tutajibu ukweli uko wapi, na wananchi watatuelewa. Ni vema tukaruhusu ili tujenge jamii ambayo hatuogopi kukosoana, na wala kukosolewa ni kwa nia ya kujenga kwa nidhamu, wala si hakuna mtu anayekataa. Lakini kimsingi tunamuona kama ni mama wa resilience, mama ambaye ana ngozi ngumu. Tulifikiri pengine asingekubali kuruhusu, lakini kusema kweli ameruhusu. Vyama vya siasa vinafanya mikutano, ameruhusu vyama vya siasa vinatoa maoni yao, vinafanya mikutano yao, lakini ameruhusu vyombo vya habari vinaripoti chochote kile bila kutishwa, na vilivyokuwa vimefungiwa vimefunguliwa. Sasa unaona, kumbe vitu vikifunguliwa, vikiruhusiwa, watu wanakuwa hawana njaa navyo. Ule moto niliokuwa naona wanakwenda nao vyombo umepotea kwa sababu wameruhusiwa na wanavipata. Kwa hiyo demokrasia katika nchi yetu imepata a new turn ambayo is very modern, ambayo inashirikisha na watu wako huru kutoa mawazo yao, watu, vyombo vya habari viko huru kupeleka habari zao mpaka mitandao ya kijamii. Tunachosema tu tuzingatie maadili ya Kitanzania. Huwezi kumtukana mtu ambaye amekuzidi umri au mwenzako au kiongozi kwa sababu tu una uhuru ya kukaa na simu yako na ukaposti kitu. Basi tujaribu kuzingatia hayo ili uhuru huu uende sambamba na huo wajibu wa kuhakikisha kwamba tunajenga nchi yetu katika misingi hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba tunathaminiana, tunaheshimiana, lakini pia tunasukuma maendeleo ili taifa letu liende mbele. Hiki ndicho ninachoweza kusema.
Yeah, asante sana. Mpenzi mtazamaji, unaendelea kufuatilia mahojiano haya maalum kabisa na Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Langu jina ni George Shirati. Tunaendelea na kijiti hichi cha mahojiano na mheshimiwa hapa. Utazidi kupata yale ambayo yameandaliwa katika siku ya leo, hasa tukijikita katika masuala mazima ya maendeleo na demokrasia bora nchini Tanzania. Mheshimiwa, ni hatua gani zimechukuliwa kukuza ushiriki wa wananchi katika mchakato wa kisiasa na maamuzi ya kitaifa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wawakilishi wa kijinsia na makabila mbalimbali?
Ni kweli kwamba demokrasia inavyokuwa na misingi mizuri hiyo iliyojengwa, ni lazima iende sambamba na commitment. Na commitment pekee katika misingi ya utawala bora ni sheria. Ni sheria zinazotambua shughuli mbalimbali zikiwemo za kisiasa. Na katika shughuli hizi za kisiasa hivi karibuni tumeshuhudia mabadiliko ya sheria mbalimbali za uchaguzi ambazo zinaweka uwanja huru, na ilikuwa na maeneo ambayo yalikuwa yanaguswa na yanalalamikiwa na wadau wengine wa siasa ikiwemo vyama vya upinzani, ambapo vilikuwa na maoni kwamba tume yetu sio huru, lakini walikuwa na mambo kadhaa kadhaa ambayo yote yale katika sheria ambazo tumezigusa, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya uchaguzi, marekebisho ya sheria hizo ambayo tumeyafanya bunge lililopita la mwezi wa pili wa tatu, yamepunguza kwa kiasi kikubwa sana kile ambacho kilikuwa kinalalamikiwa, kama si chote. Ni karibu, kwa kweli niseme ni karibu kila kilichokuwa kinalalamikiwa tulikipeleka kwa wananchi, na zoezi hili lilikuwa ni shirikishi sana, kwamba wananchi walitoa maoni yao kila ambapo tulikwenda, lakini pia wananchi walishiriki katika kuhakikisha kwamba sheria hizi zinatungwa na zinakuza demokrasia, na ukikuza demokrasia unajenga amani. Kwa Kwa hiyo wawakilishi wao ambao ni wabunge walikuja bungeni na wakatunga sheria ambazo zitasaidia sana katika uchaguzi, na nataka niwahakikishie wadau wa siasa na wananchi kwamba uchaguzi huu unaokuja unaweza ukawa uchaguzi mzuri kwa sababu maeneo mengi ya manunguniko yamefanyiwa kazi. Najua kulikuwa kuna ajenda mbalimbali. Mimi bahati nzuri nilikuwemo katika ile kamati ya maridhiano na Chadema, nilikuwa mmoja wapo, nilishiriki nao. Kwa hiyo yako ambayo nayakumbuka na nayajua walikuwa wanayapigia kelele sana, likiwemo hili la katiba mpya. Lakini kusema ukweli, swala la katiba mpya lilikuwa linasemwa kwa ajili tu ya kutaka kutafuta suluhu ya haya yaliyokuwa yanalalamikiwa ambayo tumeyaletea mabadiliko ya kisheria kwa marekebisho ya sheria. Sasa kwa yale ambayo ni makubwa yanahitaji muda wa kutosha, kwa sasa mazingira yalikuwa yaturuhusu. Fahamu kwamba tumetoka kwenye majanga mbalimbali, dunia iko kwenye mkwamo mbalimbali wa kiuchumi, lakini tulitoka kwenye COVID, tumetoka kwenye COVID tumekuja kwenye vita ya Ukraine na Urusi, lakini sasa hivi unasikia huko Gaza. Kwa hiyo haya mambo yanatikisa uchumi, yanatikisa nchi mbalimbali duniani. Huwezi ukaanzisha zoezi kubwa la kutaka kuingia kwenye kutumia fedha nyingi sana katika mazoezi haya makubwa kama ya katiba mpya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukadhani kwamba tuchukue haya maeneo yatatue changamoto zinazowezekana, halafu nchi yetu iendelee kusonga mbele. Kwa hiyo katika kujibu hilo, katika mabadiliko ya hizo sheria, pia uwiano wa uwakilishi wa kisiasa, kijinsia, na wenyewe umekuwa ni sehemu ya mjadala. Kwa hiyo uwakilishi kwa sasa ni mzuri, ulikuwa 30% tulikuwa tunacheza na hiyo, lakini unaona katika maeneo mbalimbali ya uwakilishi na hata ukiangalia katika teuzi mbalimbali ni kama jinsia ya kike wanazidi zaidi kuliko hata wanaume. Na unaona hata utayari wao wa kushiriki katika mazoezi ya kisiasa ni kama wanawake wana utayari na wako more aggressive kuliko wanaume. Umeona hata chama cha ACT wamechagua, unaona na kuna mwanamke pale kiongozi wa kitaifa namba 2. Na ukienda hata katika vyama vyote, lakini unaona leo hii wapinzani walioko mle bungeni ni wanawake watupu wameingia mle bungeni. Wanaume sijui walikwama wapi, lakini wanawake wameweza kuingia bungeni. Lakini pia unaona kabisa kwamba katika uwakilishi huo utayari wa mapambano yanayokuja, wanawake wakina mama wako tayari sana, tena wale watu wazima na vijana, wanawake unakuta wako tayari sana. Kwa hiyo mimi nasema nadhani kwenye hili tuko vizuri ukilinganisha hata kitakwimu na wenzetu katika nchi za SADC na nchi za Afrika kwa ujumla. Tuna Tanzania tunaweza kuwa tunafanya vizuri katika masuala ya balancing ya kijinsia katika masuala ya kisiasa. Hili lingine umeuliza kuhusu makabila. Makabila, sisi hatuna utaratibu wa kuweka uwakilishi au kutolewa kwa huduma au faida fulani au benefits fulani katika misingi ya kuangalia makabila. Na tujiepushe sana na hilo. Nchi zingine zenye makabila machache yanakuwa na shida kweli. Lakini sisi Tanzania kinachotusaidia kwanza tunayo mengi zaidi ya 120. Sasa ukianzisha habari ya uwakilishi hapa ukasema na makabila, labda pengine unaweza ukazungumza kwa kanda, na hata kwa kanda hatuipendi. Na ndio maana hata ile sera ya kusema ukanda tunaiona itakuja kuvunja umoja wa kitaifa. Kwa hiyo iko misingi kama hii mizuri sana. Na ninukuu tu yale maneno aliyesema baba wa taifa kwamba makabila tunapozungumza masuala ya kisiasa, masuala ya kinchi, makabila yanatusaidia nini? Makabila sana sana yanaweza kutusaidia, kwani tunataka kutambika? Maneno yale ni maneno yanayojenga msingi mkubwa sana wa kuignore na kupuuzia masuala ya kabila lako. Mimi hapa umekuja hapa kwangu, umeomba kufanya interview, umejitambulisha kwa jina, taasisi yako, uwezo, sifa yako, lakini sikukuuliza kabila gani. Sikukuuliza kabila. Kwa hiyo sisi makabila nadhani jambo hili tuliache, haitusaidii sana. Uwakilishi, tutatafuta uwakilishi kwa sababu ya sifa za kiongozi huyo mnayetaka kumpa mwakilishi wenu, mnavyoona anafaa, lakini wala sio dini yako na wala sio kabila lako. Kabila lako na dini yako Kama ni dini yako ikusaidie kwenda mbinguni, sisi haitusaidii katika siasa. Kama ni kabila lako likusaidie kwenda kufanya matambiko na ndugu zako, lakini haitusaidii katika kutafuta kiongozi mzuri eti awe wa kabila fulani. Kwa hiyo tuendelee kuishi hiyo misingi ambayo wametuwekea wazee wetu.